Karibu wapenzi wafuatiliaji na watazamaji wetu wa vipindi vyetu vya afya kupitia chaneli yetu ya Dr. Boaz Mkumbo MD pamoja na chaneli yetu pendwa kabisa upande wa Instagram, yani Sayansi ya Mapishi, pamoja na ukurasa wako pendwa wa Dr. Boaz Mkumbo kwa upande wa Instagram. Leo tunaendelea na vipindi vyetu hapa studio na ni mwendelezo wa kipindi chetu juu ya magonjwa ya moyo, na leo tukiwa tunaangazia hasa hasa zaidi kwenye madhara ya mishipa ya damu. Studioni ninaye Dr. Boaz Mkumbo ambaye atatupitisha juu ya madhara ya mishipa ya damu. Dokta, karibu sana studio.
Asante sana Bwana Luzama.
Bwana, tumefanya vipindi vingi sana hapa, lakini leo umenitisha. Haya mambo tulizoea kuwaona wanasheria, watu wanapoenda kwenye mada ya leo. Baada ya kupata huu ujumbe nimeona umejikoki sana, mada ni tata sana.
Unatishwa na huu mzigo. Ngoja nikuchekeshe. Juzi tulivyofanya kipindi cha cholesterol, graphics designer nikamwambia bana, videographer hakikisha unapata clip za kutosha kwa ajili ya kuleta shamra shamra, kuamsha umma ili wakatazame ile video nzima ya YouTube. Bana, videographer wangu ananiambia, I say ile interview ni nzuri na video mama nimeipost YouTube, lakini nimeshindwa kupata clip kwa sababu ni ngumu ngumu ngumu. Sasa kama videographer kila siku ananirekodi, anasikia ninayoongea, halafu anasema mambo ni magumu. Kwa hiyo nimeona kabisa leo nije na mzigo hapa ili tumalize utata.
Nadhani sasa tutakula madini ya kutosha sana.
Yes, ila sitawasomea vitabu hivi vyote.
Hata hivyo hii mada ni tata kwa sababu moja. Mimi siku hizi huwa nikiangalia watu wanasumbuka sana juu ya matatizo ya mishipa ya damu. Yaani sasa hivi imekuwa ni kama wimbo. Mtu ukimuuliza bibi, ukikutana naye, vipi umetoka wapi? Umetoka hospitali, shida ni nini? Yaani wameniambia mishipa ya damu ni changamoto, sijui imejaa, sijui nini nini, nimejaa mafuta, sijui imefanya nini. Yaani kila akili ni nini mishipa. Yaani mimi nikaichukua hii swala nikaona kabisa kwamba tulichukue kwa uzito mkubwa.
Mkubwa.
Sasa naona na wewe umelichukulia uzito mkubwa. Sasa dokta, tunapozungumza tumepita kwenye mambo mengi juu ya magonjwa ya moyo, lakini kila tunakopita unagusia mishipa ya damu kuathirika, mishipa ya damu na nini. Sasa nikaona hapa kuna changamoto pia. Kwanza kwa mtazamaji wetu anayetufuatilia, tunataka tujue tunapozungumzia mishipa ya damu, mishipa ya damu, ili mtazamaji wetu aelewe tunazungumzia nini, ni nini na kwenye mwili na kazi gani hasa, ili
Ya damu. Mishipa ya damu hii ni miundombinu ya mfumo wa damu. Miundombinu ya mfumo wa damu ni pamoja na mishipa ya damu na moyo. Sasa moyo wenyewe huwa unapokea damu, na ukishaipokea ile damu, moyo hufanya kazi kusukuma damu iende sehemu mbalimbali. Moyo baada ya kukusanya damu ambayo ni chafu, huwa tunasema hivyo, ambayo ina carbon dioxide, ile damu inasukumwa kwenda kwenye mapafu ili kwenda kuondolewa hewa chafu, ili kwenda kusafishwa. Lakini moyo pia unafanya kazi kusambaza damu safi ili ikafanye kazi ya kutufanya sisi tuwe na afya njema kwa kupeleka oksijeni, kupeleka chakula katika sehemu zote za mwili. Sasa damu inafikaje kwenye vidole? Damu inafikaje kwenye kichwa? Damu inafikaje kwenye ubongo? Damu inafikaje sehemu zote za mwili? Damu inafika kupitia mfereji au pipe ambazo ziko kwenye damu ambazo zinaitwa mishipa ya damu.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, leo kaa chonjo kabisa kwamba tunapozungumza mishipa ya damu tunazungumzia juu ya vipitisha damu, ni vinasambaza damu kwa kwenda sehemu mbalimbali ya mwili. Lakini sasa dokta, hapa tunajua kabisa kwamba asilimia kubwa ya mwili wa mwanadamu tunasafirisha damu, damu lazima ifike kila sehemu. Lakini sasa watu wengi wenye matatizo haya ya mishipa ya damu wamekuwa wakilalamika sana, wengine unakuta mara vidole vimekufa ganzi, mara sijui ni nini sana sana ambacho kinatokea kwenye mishipa ya damu ambacho kinaleta haya malalamiko makubwa sana?
Damu inasafirishwa kwenda sehemu mbalimbali, na mishipa ya damu inaweza ikasafirisha damu ikiwa kwa mfano kama wewe hapo mishipa yako ya damu inaonekana iko prominent, inaonekana kabisa, lakini mishipa ya damu ipo aina kuu tatu.
Ndio.
Kuna mishipa ya damu ambayo tunasema ni artery, ambayo hii husafirisha damu safi, na kuna mishipa ya damu ambayo inaitwa vein, hii husafirisha damu chafu, damu yenye carbon dioxide. Halafu kuna mishipa ya damu ambayo inaitwa capillary. Capillary ni kama daraja ambayo hutokea kwenye mpokezano. Ni vimishipa vidogo vidogo ambavyo ndo vinaishiria kule kwenye sehemu ambapo damu inafika inapokelewa, au kwenye exchange tuseme hivi, kwenye mbadilishano wa damu. Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba kuna mishipa ya damu ambayo inachukua damu kutoka kwenye moyo na kuisambaza kwenda sehemu mbalimbali, na kuna mishipa ya damu ambayo inarudisha damu. Siku zote unapoona daktari kachukua sindano anachukua damu kutoka kwenye mwili wako, huwa hachukui damu kutoka kwenye mishipa ya artery, kwa sababu mishipa ya artery huwa iko ndani kwenye misuli. Si rahisi kuifikia. Alafu mishipa ya damu ya artery siku zote damu huwa inakimbia katika pressure kubwa. Kwa hiyo tunapochukua damu huwa tunachukua damu kutoka kwenye mishipa ya damu ambayo inaitwa vein, ambayo damu husafiri katika pressure ndogo. Na vein ndizo ambazo huwa zinarudisha damu kwenda kwenye moyo. Ndio maana vein huwa zinakuwa na valve kuzuia damu isiweze kurudi. Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba hayo matatizo ya ganzi ambayo mtu anaweza kaa anaelezea, inaweza kuashiria kwamba labda damu haifiki vizuri, tatizo linaweza ikawa la mishipa ya damu, lakini pia tatizo linaweza ikawa la nerve za fahamu, kwamba mfumo ambao unahusika na kusafirisha taarifa kupitia nyaya. Tumesema huku ni nyaya kwenye mfumo wa fahamu, lakini huku kwenye mfumo wa mzunguko wa damu ni pipe. Ni pipe ambazo zinasafirisha damu. Huku ni nyaya. Kumbuka nyaya haina shimo katikati, lakini pipe ina shimo katikati, kuna kitu kinasafiri katikati. Kwa hiyo mishipa ya damu inaweza isipeleke damu ya kutosha ukapata ganzi. Mishipa ya damu inaweza ikapeleka damu vizuri, usisikie shida yoyote. Na nevu za fahamu zisipopeleka taarifa ya kutosha, na penyewe utapata ganzi.
Okay, maana kwa nini nimekuuliza hivi vyote? Kwa sababu kumekuwa na misconception kubwa sana kuchanganya hapa. Kuna wengine wanachanganya kati ya mifupa na mishipa ya damu.
Okay.
Kwa hiyo tunaweza tukawa tunazungumza, mtu anaanza kutafasiri mifupa.
Of course, ndo maana kuna watu wengi pia huwa sisi madaktari huwa tuna namna ambavyo tunachukua historia ili kuweza kujua chanzo cha hiyo dalili ambayo anaielezea, au dalili inatokea wapi, inaanzia wapi.
Yes. Okay. Happy. Okay.
Labda unamuuliza maumivu unayasikia wapi, ni kwenye mfupa, kwenye misuli au wapi hasa, ili aweze kuelezea vizuri kwa kina. Kuna namna ambavyo sisi madaktari tumefundishwa namna ya kuchukua historia.
Mtazamaji, tunaeleza juu ya mishipa ya damu, sio mifupa. Hiyo naomba likae sawa, sio mifupa, tunaeleza juu ya mishipa ya damu. Dokta, lengo langu hasa katika kipindi cha leo ni kwamba wengi wanaokuwa wanalalamika juu ya matatizo ya mishipa ya damu wamekuwa wakitoka huko wanaambiwa kwamba una matatizo ya mishipa ya damu. Ehe, matatizo gani? Sasa wanasema mimi cholesterol imeziba, mara cholesterol ni nyingi kwenye mishipa ya damu. Yaani swala la neno cholesterol, cholesterol, cholesterol kwenye mishipa ya damu imekuwa changamoto. Ni nini uhusiano huu wa matatizo ya mishipa ya damu na cholesterol?
Okay, uhusiano huu ulianza mwaka 1950 hivi. Kuna mtafiti mmoja fish physiologist, mwanasayansi wa viumbe vya baharini anaitwa Ansel Benjamin Keys. Alifanya mafikirio hypothetical questions zake Kwamba kama mafuta nikiyamwaga kwenye sinki yanaziba, kwa hiyo yakiingia hata mwilini yanaweza kuziba mishipa ya damu. Huyu mwanasayansi ambaye ni mwanasayansi wa viumbe vya baharini alifanya tafiti kubaini kwamba nini ambacho kinaweza kutokea endapo haya mafuta ambayo yanaganda kwenye sinki linaziba. Basi akatengeneza mafikirio ya kwamba yakiingia mwilini yanaweza kwenda kuziba mishipa ya damu na damu isifike katika eneo lililokusudiwa. Sasa mtafiti huyu akafanya tafiti zake katika nchi kama 22, akiwa anazunguka akiangalia, akifanya utathmini kiwango cha vyakula vyenye mafuta yanayoganda unavyokula, alafu anaangalia na maradhi ya moyo. Mwisho wa siku akaja na tafiti za data nchi 22, lakini kilichotokea ni kwamba alipunguza nchi akaweka nchi 7, akaita 7 countries study. Maana yake ni kwamba alitakiwa aplot graph ya nchi 22, akaplot graph ya nchi 7, akaita 7 countries study. Kwa hiyo hiyo ndo ilikuwa tafiti ya kwanza kabisa ambayo ilianza kuleta uhusiano kati ya cholesterol na maradhi ya moyo. Na cha kushangaza zaidi, mwaka 1977 Marekani chini ya Rais Richard Nixon wakahalalisha rasmi mwongozo wa chakula. Mwongozo wa chakula huu ulisema ya kwamba 55% mpaka 60% chakula ambacho binadamu anatakiwa kula kinatakiwa kitokane na nafaka, yani vyakula vya wanga kwa wingi. Kwa hiyo sasa tukaogopeshwa kwamba ni marufuku kula vyakula vya mafuta, tunatakiwa tule chini ya 10%, na haya mafuta tunayokula tunatakiwa tule mafuta ambayo hayana cholesterol, mafuta yanayotokana na mbegu. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza kabisa tukaacha yale maisha yetu ya kula mafuta ya enzi na enzi, mafuta yanayotokana na wanyama, mafuta ambayo yanatoka kwenye maziwa, mafuta yanayotoka kwenye nyama, mafuta yanayotoka kwenye nazi, kwenye michikichi. Tukaacha kutumia hayo mafuta, tukaanza kutumia mafuta ya mbegu. Kwa nini hii tafiti zilikuja? Ukifuatilia kwa kina sasa, elimu hii ilianza kutiliwa mkazo zaidi. Ilianza kutiliwa mkazo zaidi kwa sababu elimu inapokuja inaweza ikaja kwa sababu ya kisera. Kwa sababu ya kisera. Kuna wanasayansi wengi sana, nimewaandika hata katika kitabu changu hiki cha Sayansi Mapishi. Kuna wanasayansi wengi sana ikiwemo Gerald Levin. Huyu ni mwanasayansi ambaye alikuwa ni ndo mwanzilishi wa kitengo cha Nutrition University ya Queen Elizabeth, Department of Nutrition, alianzisha yeye mwenyewe. Kwa hiyo huyu profesa alikuwa against kabisa na Ancel Benjamin Keys. Akasema kwa yeyote atakayepokea utafiti wa Ancel Benjamin Keys, na uhakika miaka 40 ijayo jamii itakuwa inaumwa magonjwa lukuki yanayotokana na vyakula, kwa sababu utafiti huu ni utafiti wa kufoji, ni utafiti ambao haujafata misingi yote, ni utafiti ambao umeongozwa na kisiasa zaidi, sera za wakati huo, kwa sababu wakati huo Marekani ilikuwa inataka kwenda kwenye mapinduzi ya viwanda, mapinduzi ya kilimo, alafu iingie kwenye mapinduzi ya viwanda. Kwa hiyo walitafuta namna ya kuweza kuwabadilisha watu aina ya vyakula ambavyo wanakula. Kwa hiyo mwisho wa siku mashamba ya mahindi, mashamba ya soya yakaanza kulimwa kwa wingi, watu wakaanza kuelimishwa mafuta mazuri ni ya soya, mafuta mazuri ni yanayotokana na mbegu. Basi watu wakaanza kupokea, kupokea, kupokea. Sasa Uingereza mwaka 1980 walipokea ule mwongozo wa Marekani kwamba sasa na sisi tuna adapt, kwamba tunaacha kula vyakula vinavyotokana na wanyama kwa sababu vina cholesterol, tunakula vyakula vinavyotokana na mimea. Kwa hiyo hizo propaganda za kuwa vegetarians, kutokula vyakula vya wanyama, kula mimea tu, mimea ndo afya, zile elimu zikawa propagated sasa mpaka worldwide, mpaka na sisi nchi nyingine sasa hizi tukaanza kuwa tunachukua mapokeo. Mwisho wa siku Zile taasisi kubwa za kidunia ambazo zinasimamia afya ya binadamu kama WHO, American Heart Association, American Diabetic Associations na association nyingi za nchi tofauti tofauti zikaadapt mwongozo wa Marekani. Lakini huyu alikuwa kwenye mpango mkakati. Sasa cha kushangaza sasa, ukiangalia kwenye takwimu maradhi ya moyo mwaka 1980 wakati Uingereza ina adapt huu mwongozo, na mwaka 1977 wakati Marekani wana adapt mwongozo wa chakula kwa mara ya kwanza, ukiangalia statistical data, takwimu za watu waliokuwa na maradhi ya moyo na maradhi mengine ya lishe, na ukikompea na sasa hivi ambapo sasa uelewa wa watu kuhusu cholesterol umekuwa mkubwa, lakini maradhi bado yanapeta. That's mean kwamba bado hatujamjua adui anayetuuguza maradhi ya moyo. Sasa ikija kwenye kwa nini mtu anapoenda hospitalini anaambiwa cholesterol iko juu. Hiyo inamaanisha nini mtu anapoambiwa cholesterol iko juu?
Iko juu.
Kwa hiyo kwa sababu ni kitu ambacho tuliambiwa hiki kitu ni sumu, kikiingia mwilini kinaenda kuziba kama uchafu unavyoziba kwenye sinki, kama vile mafuta unavyoyamwaga kwenye sinki yanavyoenda kubloko sinki lako. Kwa hiyo sasa tukaelekezwa namna ya kupima kiwango cha cholesterol katika damu. Ukirudi nyuma kabisa mwaka 1960 hivi, kiwango cha cholesterol kilipokuwa kinasoma zaidi ya 7 ndo unaonekana kwamba wewe cholesterol yako iko juu. Lakini hivi karibuni tu mwaka 2010, 2000 na ngapi, cholesterol ilikuwa ikisoma 6 ndo unaambiwa cholesterol iko juu. Lakini sasa hivi ninavyoongea, cholesterol ikivuka tu 5, total cholesterol kwenye damu, ukichukuliwa sampuli yako ya damu ukapimwa total cholesterol ikavuka 5, wewe unaambiwa cholesterol yako iko juu. Sasa kitu cha kushangaza, kwa nini huku nyuma cholesterol ilikuwa
Ikisomwa kwenye 7
ikisoma kwenye 7 unaambiwa ni normal, tumekuja 6 unaambiwa ni normal, sasa hivi tumefika mpaka kwenye 5.
tumekuja 6 ndio nomo. Sasa tumefika mpaka kwenye 5.
Kwa maana hiyo ni kwamba kwa maana hiyo ni kwamba watu wengi watakizi vigezo vya kunywa dawa za kushusha cholesterol. Umenielewa? Kwa sababu cut point imefanya nini?
Okay. Imeshuka.
Imeshushwa.
Yani ni sawa na ufaulu.
Watu ukisema kwamba ufaulu wa wanafunzi
Na zamani tulikuwa ukipata 90 ndio umepata A. Ikashuka 81. Sasa hivi tuko kwenye 75.
ndo A.
Kwa hiyo wengi watapata A automatically.
Umeona eh? Kwa hicho ndicho kinachofanyika. Kwa wengi tunakuwa accommodated kwenye kundi la kunywa dawa kwa sababu kile kiwango kinashushwa kila siku. Sasa mimi ambacho kinaniwekea sitofahamu ni kwamba sambamba na kile kiwango cha total cholesterol kwenye damu kushushwa kutoka 7 sasa hivi kimefika 5.
Mpaka 5
Yaani ikifika tu 5.2 unaambiwa cholesterol iko juu, wewe una cholesterol kwenye damu. Umeelewa? Sasa sawa, hicho kiwango kimeshuka, lakini nakwambia hivi, ukichukua mwongozo wa chakula mwaka 2015, US Dietary Guideline, ukisoma ile guideline imeandika wazi wazi, tumeamua kuondoa ukomo wa kula cholesterol kwa siku. Yaani kitu ambacho toka mwaka 1977 tunaambiwa hairuhusiwi kula cholesterol zaidi ya miligramu 300. Yai moja lina miligramu kama 150 za cholesterol. Yai hili unaambiwa kwa siku hautakiwi kula cholesterol zaidi ya miligramu ngapi?
moja.
300. Ina maana sasa hata yai nusu ukila, kwa sababu kuna vitu vingine utakula samaki na cholesterol, utakula nyama ina cholesterol, umeelewa?
Maana huo mwongozo ndio ulikuwa unatuambia tule na nyama gramu 100.
Sasa kama ni hivyo rafiki yangu kwamba cholesterol intake per day ilikuwa limited to 300 milligram per day.
Yeah.
Sasa hivi wamefuta, hakuna ukomo, kwamba tumeamua kuondoa ukomo wa kula cholesterol kwa siku.
Hakuna ukomo. Lakini
Ina maana kwamba cholesterol si adui tena.
kwa hiyo ina maana kwamba kwa nini tumeondoa?
Lakini tumeshusha cut point.
Ehe, sasa huo ndo mjadala kwamba tumeondoa ukomo wa kula cholesterol.
Ukomo.
Bana, hapa kulikuwa na kibao. Hiki kibao kinasema kwamba
Usipite zaidi ya, usiendeshe spidi zaidi ya hii.
zaidi ya hapa, lakini sasa wewe ukawa unafanya nini? Unaendesha zaidi ya hapo, utapata ajali.
Endesha zaidi ya yes.
Lakini ukifuata taratibu za traffic sign, ina maana ni kwamba hautapata ajali.
Tupata ajali.
Sasa tunakuja kuondoa kile kibao, tafsiri yake hamna kitu kinachokuriski kupata ajali.
Bao. Ajali.
Hiyo ndo tafsiri yake. Kwa hiyo kumekuwa na mvutano wa hapa na pale, na kuhakikishia katika utawala huu wa Trump tutaenda kupata yani maarifa mapya mpaka yatashangaza ulimwengu, kwa sababu hizi sera zinabadilishwa kila kukicha, na haya tunayoyaeleza hapa kwenye kipindi chetu yatazidi kubadilika kila siku. Lakini nikwambie siri nyingine ya mwisho kwamba tafiti nyingi zinasema ya kwamba dawa za kudhibiti kiwango cha cholesterol kwa mtu ambaye hajawahi kupatwa na tukio la ubongo, moyo na sehemu yoyote, hizo dawa hazina faida kubwa ukilinganisha na hasara zake. Hizi tafiti ziko wazi.
Okay.
Umenielewa? Sasa hizi dawa ni nzuri kwa mtu gani ambaye ananufaika zaidi kuliko hasara? Umeelewa? Ni yule mtu ambaye ashawahi kupatwa na tukio la kwenye ubongo, ashawahi kupatwa na stroke au shambulio la moyo. Kwa kitaalamu tunasema ya kwamba dawa za kushusha cholesterol hazina faida yoyote mbali na kumpa hasara katika primary prevention. Primary prevention kama wewe ambaye hujawahi kupata stroke, hujawahi kupata shambulio la moyo, halafu ukasema natumia dawa hizi kushusha cholesterol au natumia dawa hizi zinikinge nisipate stroke. Hapana, zinafaa kwa mtu ambaye ashawahi kupatwa stroke, kwa hiyo tunazuia stroke ya pili.
Okay.
Zinafaa kwa mtu ambaye ashawahi kupata shambulio la moyo, anazuia asipate shambulio la moyo tena.
Tena.
Kwa hiyo zinafaa kwenye secondary prevention na sio kwenye primary prevention.
Asante sana dokta, naona kweli leo ni haki uje na vitabu kwa sababu hiki kipindi ni kigumu na naamini mtazamaji ataelewa. Wewe unayetufuatilia hapa, tumeongea juu ya cholesterol. Inawezekana bado unajiuliza nini maana ya cholesterol. Mada hiyo ni pana sana. Ili uweze kuendelea kuipata hiyo mada, tembelea YouTube channel yetu ya Dr. Boaz Mkumbo. Tumeeleza na kudadavua kwa kina juu ya cholesterol. Kwa hiyo hapa hatutazungumza hasa zaidi ya cholesterol, maana muda utaenda sana dokta. Kwa mtazamaji wetu, tembelea ukurasa wetu wa YouTube, bonyeza tu subscribe, basi ukitafuta mada ya cholesterol utaweza kupata nini maana ya cholesterol na ni kwa nini tunaipata. Sasa dokta, turudi kwenye mada yetu. Hapa tunazungumza juu ya mishipa ya damu. Wengi wamekuwa wakihusianisha uchakavu wa mishipa ya damu au madhara kwenye mishipa ya damu na uwepo wa cholesterol. Lakini umetoka kutueleza hapa ni kwa nini hii dhana ya cholesterol kwenye damu imekuja. Sasa kama tatizo sio cholesterol, ni nini hasa kitu kinachobomoa hii mishipa ya damu? Kwa sababu magonjwa ya mishipa ya damu yanazidi kutishia, lakini sisi tunazidi kuangazia kwenye cholesterol.
Designer, hebu nipe meal plan moja hapa nitumie kudemonstrate namna mishipa ya damu inavyofunguka ili wanaotutazama wapate kunielewa zaidi. Mimi sikatai ya kwamba mtu mwenye shambulio la moyo, nipe tu moja, meal plan moja tu. Iko hivi, katika mishipa ya damu, mishipa ya damu huwa ina layers tatu. Layers maana yake tabaka. Kama vile miamba, kwamba kuna mwamba wa juu, kuna mwamba wa kati, kuna mwamba wa chini, sawa? Na mishipa ya damu huwa ina layers. Kwa mfano, huu ni mfereji. Ni mfereji wa mishipa ya damu, si ndio hivyo?
Ndio.
Alafu huu mfereji tunaita kwa kitaalamu hizi kuta za ndani tunaita endothelium. Endothelium ni kuta za ndani. Endo means inside. Halafu baada ya hapa kuna layer ya kwanza, kuna layer ya pili, kuna layer ya tatu.
Sasa damu haichuruziki kwenye kuta za mishipa ya damu, hizi kuta 1, 2, 3. Hapana, damu haichuruziki kwenye layers. Damu inachuruzika kwenye mfereji, kwenye lumen. Lumen ni mfereji. Kwa hiyo sasa, cholesterol husafirishwa wapi? Cholesterol husafirishwa kwenye mfereji sambamba na damu.
Okay.
Sifa ya cholesterol iko hivi. Cholesterol katika mwili wa binadamu inasafirishwa na damu. Na hiyo damu ambayo inasafirisha cholesterol 95% ni maji. Tunaelewana?
Okay.
Na cholesterol ina tabia kama mafuta, huwa haichangamani na maji.
Maji.
Cholesterol ikikaa kwenye maji inaelea.
Okay.
Sasa cholesterol haiwezi ikasafirishwa direct kwenye mishipa ya damu kwa sababu haitakuwa soluble, haitachangamana vizuri na damu.
Ya damu. Okay.
Kwa hiyo cholesterol huwa inasafirishwaje? Ili cholesterol isafirishwe lazima igubikwe, ifunikwe na kitu tunaita kwa kitaalamu protein. Kwa hiyo ukichukua mafuta ambayo tunasema cholesterol ni lipid, ukajumlisha protein tunapata lipoproteins. Kwa hiyo lipoproteins ni vibebeo vya cholesterol. Ni vibebeo vya cholesterol.
Cholesterol.
Kwenye sehemu ya tatu tumejifunza sana kuhusu lipoprotein. Wewe ambaye hujatazama hiyo video, naomba ukimaliza hii video usikilize zile session zilizopita. Tuendelee. Sasa iko hivi. Sasa lipoproteins ndizo zinafanya cholesterol iwe soluble in blood, iweze kuchangamana, ndo ipelekwe kwenye sehemu ambako cholesterol inatakiwa.
Takiwa.
Tunaelewa? Kwa hiyo cholesterol ni saa kama wewe unataka kwenda kuvuka mto. Huwezi kuvuka mto bila mtumbwi. Kwa hiyo unakaa kwenye mtumbwi. Kwa ule yale maji ya kwenye mto ndo damu. Umenielewa? Halafu wewe ndo cholesterol. Halafu ule mtumbwi ndo cholesterol containers, vibeba cholesterol, tunaviita lipoproteins.
Ndio tunaziita protein. Okay.
Umenielewa? Kwa hiyo kumbe cholesterol haisafirishwi hiyo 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 kama vumbi kwenye damu. Sasa mwingine anakuambia cholesterol nyingi sana inafanya damu yako iwe nzito. Umeona hadi hapo? Kwa hiyo cholesterol inasafirishwa na vibebeo tunaviita lipoproteins. Sasa cholesterol kazi yake huwa ni kutibu majeraha kwenye mwili. Tumeeleza katika sehemu ya tatu.
Yes.
Ni kutibu majeraha kwenye mwili. Kwa hiyo kunapotokea wewe ulikuwa labda unaendesha baskeli ukajikwaa sehemu, mishipa ya damu ikaumia, ukaanza kuvia damu, pale tunatakiwa tukatibu jeraha, tukatengeneze seli mpya. Sasa ili seli mpya ziweze kutengenezwa katika eneo la jeraha, tunahitaji malighafi ambayo hiyo inaitwa cholesterol. Kwa hiyo cholesterol itabebwa, itapelekwa kwenye eneo la tukio. Inabebwa kupitia damu, kupitia vibebeo ambavyo vinaitwa nini? Lipoproteins. Sasa vile vibebeo vinavyopeleka cholesterol to the site of injury, kwenye eneo la tukio, hivyo vibebeo tunaviita low density lipoprotein. Umenielewa? Kuna vibebeo vinaanza very low density lipoprotein na low density lipoprotein.
Okay.
Very low ni vile ambavyo vina load kubwa ya cholesterol. Sasa kadri vinavyotembea kwenye mishipa ya damu huwa vinaenda vinaacha cholesterol njiani kulingana na mahitaji ya mwili. Mwisho wa siku cholesterol inayofika pale inapelekwa na LDL. Kwa hiyo watu wengi wanatafsiri LDL ndo bad cholesterol. Ndio maana nikasema hakuna cholesterol mbaya.
Mbaya.
Hiki ni kibebeo cha cholesterol kinapeleka cholesterol kwenye eneo la tukio. Halafu cholesterol ikishatibu jeraha pale, imemaliza kufanya kazi yake, inatakiwa irudi ikahifadhiwe au ikatoke kama nyongo kule. Sasa hiyo cholesterol itarudi vipi kwenye ini ikahifadhiwe? Nimekuambia kwamba katika sehemu ya tatu 85% ya cholesterol inatengenezwa na ini. Kwa hiyo inatengenezwa, inachukuliwa, inapelekwa, ile inayobaki inakuwa recycled back, inarudishwa nyuma. Sasa nani anayerudisha? Anarudisha HDL, high density lipoprotein. Hivi hiki ni kibebeo ambacho kinarudisha cholesterol back. Sasa shuleni tukakalilishwa kwamba hiki kibebeo kinachorudisha Cholesterol ndicho kinatusevu tusiugue maradhi ya moyo.
Ila kinachopeleka.
Alafu kinachopeleka ndicho kinatuhatarisha tuugue maradhi ya moyo. Lakini tunashindwa kujua nani aliyeanzilisha sababu ya cholesterol kuhitajika katika eneo la tukio.
Okay.
Huyo ndo chanzo cha maradhi ya moyo.
Okay. Sasa hapo dokta bado hatujaeleza. Umetueleza namna, umetuondoa kwenye zana potofu juu ya cholesterol kusababisha majeraha. Sasa twende sasa, kama sio kumbe hapa tumebaini kwamba anayeleta majeraha sio cholesterol. Sasa ni kitu gani sasa dokta kinacholeta madhara? Hapa ndipo changamoto ilipo. Adui ni nani?
Yes, kabla sijasema huko, hebu fikiria kwamba iko hivi Bwana Luzama, hata madaktari wa upasuaji wanaamini ya kwamba kinachotokea ni donge la cholesterol linarundikwa kwenye kuta, sio kwenye mfereji.
Revenge. Okay.
Halafu lile donge likisharundikwa kwenye hii layer ya kwanza ya mshipa ya damu hapa, na nitajaribu kutafuta layer hapa hapa, tuweke basi hii kalamu hapa hivi, hii ndo layer.
Okay.
Kwa hiyo cholesterol inawekwa hivyo katika kuta, sio kwenye mfereji. Sasa unaona hii kalamu imeingia kwenye kuta za mishipa ya damu. Halafu hii kalamu imecompress lumen, imepunguza kipenyo cha mishipa ya damu.
Za kipenyo cha mishipa.
Kwa hiyo kumbe cholesterol inarundikwa kwenye kuta za mishipa ya damu. Halafu kinachotokea ndo ile lumen, ule uwazi, mfereji ndo unapungua.
Unapungua.
Kwa kumbe cholesterol haiendi kuziba mishipa ya damu. Cholesterol haiendi kufanya damu iwe nzito. Cholesterol inahifadhiwa kwenye kuta. Sasa swali linakuja hivi, mimi nikija daktari nikapasua hivi mshipa wa damu nikakutana na cholesterol kwenye mishipa ya damu, haraka haraka kwa elimu ndogo nitasema acha kula vyakula vyenye cholesterol. Unaona cholesterol ilivyo nyingi hapa? Kumbe hatujui ya kwamba cholesterol labda ilienda pale kwa nia njema, lakini kilichomleta cholesterol pale ndio chanzo cha maradhi ya moyo. Umeelewa? Nilitoa mfano siku ile kwamba unaingia ndani kwako, ghafla ukaona kitu kimekupiga ka, kwa sababu ni gizani, unasema ni nini hiki? Sijui ni nini, ngoja ukiwasha hivi taa, kumbe ulikuwa umeacha, yani utakuwa na assumption zako, lakini ukiwasha taa hivi utakuta kumbe suruali uliacha mkanda umening'inia. Umeona, kumbe zile assumption zako zote zikafanya nini? Zikaondoka. Kwa hiyo assumption ya kwanza, baada ya madaktari kuwa wanapasua wagonjwa wanakuta cholesterol kwenye kuta za mishipa ya damu, assumption ya kwanza ilikuwa ni kwamba inasababishwa na kula sana vyakula vyenye cholesterol. Kumbe ilikuwa sio hivyo. Umeelewa? Sasa tuende hivi. Mimi ninaamini na sayansi sasa hivi iko wazi, maradhi ya moyo sio maradhi yanayosababishwa na wingi wa cholesterol kwenye damu. 85% ya cholesterol inatengenezwa na mwili wako, na 15% ya cholesterol ndo tunaipata kutoka kwenye chakula. Chakula ni chanzo hafifu cha cholesterol kwenye mwili wa binadamu. Na kwenye ini la binadamu huwa kuna sensa tunaita enzyme ambayo inaratibu utengenezaji wa cholesterol ya ndani, endogenous synthesis of cholesterol. Sasa hii sensa huwa inazuiliwa kutengeneza cholesterol pale unapokula cholesterol kutoka nje. Na hii sensa huamka, huanza kufanya kazi kwa kasi pale ambapo umejinyima kula cholesterol. Lengo, shughuli zote zinazohitaji cholesterol nyingi kwenye mwili wa binadamu ziweze kufanya kazi ipasavyo. Cholesterol ni uhai. Sasa kwa nini kitu ambacho kwamba hata kama usipokula mwili utatengeneza 100%, lengo ni kukizi mahitaji ya mwili, kwa nini kitu ambacho tumetengenezewa uwezo mkubwa ndo kituzuru? Kuna kitu ambacho kinafanya cholesterol tuione mbaya.
Hapo hapo dokta. Mpenzi mtazamaji, shikilia hapo hapo. Kuna kitu kinachotufanya Tuione cholesterol mbaya. Asante sana dokta, hapo shikilia hapo hapo. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi, kwamba kumbuka kwamba kipindi chetu hiki cha leo kinadhaminiwa na wapenzi wetu wa kitabu cha sayansi ya mapishi. Kitabu cha sayansi ya mapishi kimetoa mtazamo vizuri tu ni namna gani ambavyo unaweza ukaratibu namna ya kula kupambana na hiki tunachokizungumzia hapa, changamoto ya maradhi ya moyo. Jibu na suluhisho basi unaweza ukalipata kwenye kitabu cha sayansi ya mapishi. Unaweza ukipata kwenye ofisi zetu zilizoko Mwananyamala mkabala na hospitali ya Mwananyamala. Fika kwenye kliniki yetu ya nsambohealthcare utajipatia kitabu chetu, idara yetu ya chakula. Lakini vile vile kwa walioko mkoani tunao mawakala ambao unaweza ukapata kitabu chako pendwa cha sayansi ya mapishi. Ndani ya kitabu hiki kuna elimu ya kutosha juu ya magonjwa ya lishe na suluhisho lake. Tunarudi tunaendelea na mada yetu tukiangazia hasa madhara kwenye mishipa ya damu. Dokta, tunarejea hapa. Naona umefunua nondo sasa ili tuanze kupita kidogo kidogo hapa.
Sasa yes.
Hii ni nondo chuma, naona umefunua vyuma viwili kwa wakati mmoja.
Ngoja niweke vizuri hii mic ili. Hiki hapa ni kitabu kinaitwa
Medical Physiology
hujamalizia edition, kinaitwa Guyton.
11th editions, Guyton and Hall.
Yes.
Yaani hicho kila daktari anakijua.
Hiki ni 11 edition.
Yes.
Umenielewa? Hiki kitabu ndicho ambacho kila daktari lazima akisome na afanyie mtihani mwaka wa kwanza. Umenielewa? Katika chapter ya 68 inaitwa Lipid Metabolism. Mimi hii chapter nadhani sikuielewa vizuri chuoni. Nimekuja kuielewa vizuri baada ya kuja kurudia upya baada ya kumaliza chuo. Sasa nasema mbona kuna vitu vingi ambavyo sikuwa navijua nilivyokuwa chuo. Yaweza kuwa kule nilikuwa nasoma ili nifaulu, ni mtihani.
Mtihani.
Sasa huku nataka kwenye vitendo, umeona?
Inawezekana ulikuwa usomi, ulikuwa unakimbizana na vilimo.
Lipid metabolism. Lipid metabolism. Hata humu nimeandika mchanganuo wa mafuta na namna mafuta yanavyotumiwa mwilini.
Okay.
Namna mwili unavyomeng'enya mafuta mpaka kupata nguvu, joto na faida zingine. Nimeeleza kwa lugha nyepesi kabisa, mtu anaweza akasoma hiki kitabu. Lipid Metabolism chapter ya 68 ukurasa 840. Lakini mimi nafunua moja kwa moja ukurasa wa 848. Ukurasa huu unasema hivi, hapa hivi: one abnormality that can be measured very early in the blood vessels that later become atherosclerotic is the damage to the vascular endothelium. Yani neno damage to the vascular endothelium limeandikwa kwenye italic form.
Naonesha mkazo, msisitizo.
Ina msisitizo kwamba one abnormality that can be detected very early in the blood vessel. Yani hitilafu ya kwanza au ulemavu wa kwanza ambao unaweza ukaonekana katika kuta za mishipa ya damu mapema kabla ya cholesterol haijarundikwa kwenye kuta. Sawa, ndio maana nasema hapa in the blood vessel that later become atherosclerotic. That later. Ina maana kinachoanza kwanza ni nini? Ni damage, alafu later ndo atherosclerosis, ndo mlundikano wa cholesterol kwenye kuta za mishipa ya damu.
Damage. Cholesterol.
Hii ndo sayansi iko hivyo. Na hapa ameweka mchoro ukiwa unaonesha mtiririko wa matukio. Kwanza ameandika damaged endothelium. Maana yake kunaanza kwanza na kuumizwa kwa kuta za mishipa ya damu.
Mishipa ya damu. Okay.
Sasa cholesterol inaumiza vipi? Halafu kinachofuata ndo cholesterol ina move kutoka kule ilikohifadhiwa kupelekwa kwenye eneo la tukio
Lengo ikiwa ni kuponya majeraha.
kwenda kuponya jeraha ambalo limetokea. Umeona?
Sababu umetueleza kwamba kazi ya cholesterol ni kuponya majeraha.
Hiki ni kitabu cha Medical Physiology. Alafu hapa hapa ukurasa huu huu wa 848 unasema hivi: factors that affect plasma cholesterol concentration, feedback control of the body cholesterol.
Feedback control, mwili namna unavyodhibiti wingi wa cholesterol kwenye damu automatic. Sasa anasema hivi, haya, an increase in the amount of cholesterol ingested each day increases the plasma concentration slightly.
Okay.
Kwamba wewe unapokula cholesterol kutoka nje inaongeza wingi wa cholesterol iliyoko kwenye damu kidogo. Sawa? Anasema hivi, however, when cholesterol is ingested, the rising concentration of cholesterol inhibits. Kuinhibit maana yake ni kublock.
Yes.
Sawa, inhibits the most essential enzyme for endogenous synthesis of cholesterol. Kwa kumbe kwenye mwili wa binadamu kuna system ya uzalishaji wa cholesterol ipo kwenye ini. Kuna enzyme, kuna kitu ambacho kinasaidia, imetajwa hapa. Umenielewa?
Okay.
Sasa hicho kitu ndicho kinachoratibu utengenezaji wa cholesterol. Sasa kumbe cholesterol ya nje ukila huwa inaenda kubloko cholesterol ya ndani isizalishwe.
Okay.
Hivyo kuzuia ongezeko la cholesterol kwenye damu.
Okay.
Umeelewa? Sasa nani ambaye anaweza akasema kwamba cholesterol 5 ni abnormal, cholesterol 7 ndo abnormal, cholesterol 6.5 ndo abnormal? Sasa hatujui kwamba, ila tafiti zinasema kwamba cholesterol zaidi ya 1 ni abnormal. Sasa swali linakuja, wengine waga wanauliza sasa kwa nini kama ni kila yai linazuia cholesterol ya ndani isizalishwe, ni kila nyama inazuia cholesterol ya ndani isizalishwe, hivyo natarajia kiwango changu cha cholesterol nikipima nisiwe naambiwa iko juu.
Lakini dokta,
Kwa nini naambiwa iko juu? Ni kwa sababu ya cut point. Hizo ni cut point tu zimewekwa.
hapo umesema ukila zile enzymes zina control, lakini sisi tumekatazwa kula.
Yes. Mwili utatengeneza. Mwili utatengeneza. Sasa kinachowasumbuaga wagonjwa wengi, kwa nini nimeacha kula vyakula vyenye cholesterol, ninatumia dawa zenye cholesterol, lakini kwa nini siponi kile ambacho kinahusianishwa na cholesterol?
Sasa hapo ndipo tumeambiwa kwamba kuna damage ndio kinatokeza cha kwanza. Damage.
Haya, ngoja nimalizie hapa.
Twende tumalizie hapo, mimi bado nimeshikilia pale kwenye damage.
Thus providing an intrinsic feedback system to prevent an excessive increase in plasma cholesterol concentration. Sasa mimi na huwa nashindwa, hata mtu anakuambia ukila mayai unaongeza cholesterol kwa sababu mwili wako unazalisha cholesterol nyingi. Kwa hiyo ukila tena cholesterol ya nje unaongeza cholesterol ndani ya damu yako, wakati sayansi haisemi hivyo. Sayansi inasema hivi, kwenye ini kuna sensa. Hii sensa huwa inazimwa na cholesterol inapoingia kutoka kwenye chakula, na usipokula chakula chenye cholesterol, sensa itaamka, itazalisha kiwango ambacho kinahitajika na mwili. Umeona? Kwa hiyo wewe kula au kutokula ni kazi bure. Sema iko hivi, ini linapokaliwa na mafuta unalihatarisha ini lako kushindwa kuregulate usawa wa cholesterol. Ile sensa haiwezi kufanya kazi vizuri. Tumeeleza katika kipindi cha part 3. Nataka hiki ni kitabu kingine. Ndio maana nimekuja na ushahidi. Ni ushahidi. Hiki ni kitabu kingine kinaitwa Robin and Contran, Pathological Basis of Disease.
Basis of disease.
Ni South Asian Edition Volume 1.
Volume 1.
Kimeandikwa hii na Kuma, Abbas na Asta.
Abbas Asta.
Hiki kitabu. Hiki toka niko chuo ninacho. Hivi nimevinunua sasa hivi kwa sababu nilikuwa navyo soft copy. Sasa na kufunulia na penyewe chapter ya 11 alafu page 494 inasema pathogenesis of atherosclerosis, namna mrundikano wa cholesterol unavyotokea kwenye kuta za mishipa ya damu. Sawa, anakuambia hivi, according to this, atherosclerosis progresses in the following sequence.
Wewe ni mwalimu wa hesabu. Unaposema sequence maana yake nini?
Mfuatano wa matukio.
Mfuatano. Tukio la pili linaweza likatokea kabla ya tukio la kwanza.
Haiwezekani.
Ehe, mwalimu wa hesabu hapo vizuri sana. Sasa tukio la kwanza nasema ni endothelial injury and dysfunction. Kumbe cha kwanza kinachoanza ni endothelium injury, kuumizwa kwa kuta za mishipa ya damu na kushindwa kwa kuta za mishipa ya damu kufanya kazi yake.
Majeraha mkuta kazi yake.
Sawa, ndio maana hapa anasema endothelial injury and dysfunction causing increased vascular permeability. Unapoumiza sehemu ikavimba, huwa ni rahisi kupenyeza vitu. Umeelewa? Sawa hadi hapo? Umeelewa hadi hapo?
Okay.
Increased vascular permeability.
Permeability, yani kupenyeza vitu sasa. Permeable ina maana inaruhusu vitu kupita.
Ehe. Sasa kama cholesterol inasafirishwa kwenye mfereji, nani ameingiza kwenye kuta?
Fridge.
Sayansi ingekuwa ni rahisi hivyo kwamba cholesterol inaenda inatwama kwenye mfereji, inaziba kama maji ya DAWASA. Haiko hivyo.
Tungekupiga bomba.
Sayansi ni ngumu. Umeona, sayansi ingekuwa nyepesi. Kumbe kinachotokea kwanza ni majeraha. Baada ya majeraha kutokea ndo kuna kuwepo na increased permeability, yani pana kuwepo na panapenyeka kwa wepesi.
Oh, zile ulitueleza kuna layer tatu, na maana zile layer
Ile layer ya kwanza endothelium,
zinaanza kuachia kidogo nafasi sasa.
layer ya kwanza ile ikishaumizwa ikavimba, ile layer inaruhusu vitu kupenya. Kwa cholesterol inapenya kwenda kwenye layer ya pili, ambapo ndo cholesterol huwa inarundikwa.
Inayofuata. Okay.
Kwa hiyo huku juu kwenye endothelium hairundiki kwenye mfereji.
Okay.
Umenielewa hadi hapo? Sasa ndo maana tukio la pili linasema accumulation of lipoproteins. Accumulation of lipoproteins. Kwa hiyo kumbe ajali imetokea Morocco pale. Sawa. Kinachotokea ni kwamba trafiki wataenda kwenye eneo la tukio. Sasa wale matrafiki wanaoenda kwenye eneo la tukio ndo lipoprotein, vibebeo vya cholesterol. Umenielewa hadi hapo? Kwa hiyo kumbe accumulation of lipoproteins.
Okay.
Kumbe cholesterol haiwezi kwenda pale kama hamna jeraha. If there is no endothelial injury, there will be no migration ya hizi lipoprotein to the site of injury.
Okay.
Kwa kumbe tukitaka kujadili maradhi ya moyo, tujadili hii sequence, mwanzilishi wa hii sequence. Mwanzilishi wa hii sequence ni yule anayeleta endothelium injury, na huyo ndo chanzo cha maradhi ya moyo.
Okay.
Kwa hiyo mimi sasa unaona hata hapa kuna michoro kwa wale ambao mtasoma hiki kitabu, unaona hii michoro inaonyesha vitu ambavyo vinaanza. Inaanza endothelium injury, alafu inakuja endothelium dysfunction and increased permeability, alafu kunafuata na migration ya lipoprotein to the site.
Proteins.
Sasa umeona kumbe cholesterol ikishalundikwa sasa kwenye kuta za mishipa, kunapotokea na anything ile gando likarupture, ni rahisi kwenda kuclog au kuziba mishipa ya damu ya ubongo ukapata stroke. Lakini mwanzilishi wa hizi sequence ni nani? Ni yule anayeleta endothelium injury, majeraha kwenye kuta.
Injury. Na hilo ndilo lilikuwa swali langu sasa dokta, kwamba umetupitisha huku kote, lakini mimi kwa mtazamaji wangu nataka aelewe sasa kwamba hizi endothelium injury ni ndizo zinazoleta majeraha na zinasababisha tuone nini. Ni nini sasa kinasababisha majeraha kwenye mishipa ya damu?
Twende sasa kwenye uhalisia. Mimi huu ni mwaka wa 8 natibu wagonjwa. Na ninaona wagonjwa, ninawapima, na uzuri zaidi mimi wagonjwa wangu naonana nao kila siku, wananikuta mimi mwenyewe. Kwa hiyo progress naiona kiuhalisia. Nataka nikuambie hivi, mimi ninaamini magonjwa ya shinikizo la damu sio magonjwa yanayotokana na wingi wa cholesterol. Na mimi ninaamini cholesterol nyingi haiwezi kukuletea maradhi ya moyo. Na mimi ninaamini cholesterol hata ikiwa chini, Unaweza kupigwa tu na shambulio la moyo na stroke, kwa sababu kama haujadhibiti vitu ambavyo vinaathiri kuta za mishipa ya damu. Kwa hiyo kwanza hilo naliweka wazi kwamba kuanzia leo unatakiwa ufahamu maradhi ya moyo ni inflammatory disease, not cholesterol disease. Kwa hiyo kuna hypothesis mbili, kuna hypothetical question mbili. Ya kwanza, je, cholesterol inaleta maradhi ya moyo? Hypothetical question ya pili, je, kuta za mishipa ya damu zikiumizwa na kuvimba, hiyo hali inaleta maradhi ya moyo? Kwa hiyo mimi sipo kwenye upande wa cholesterol, niko kwenye hypothesis ya pili kwamba kuta za mishipa ya damu zinapoumizwa ni kuvimba, zikaanza kupenyeza, ni rahisi wewe kupatwa na shambulio la moyo, ni rahisi kupatwa na stroke, ni rahisi kupatwa na shinikizo la damu. Sasa jambo la kwanza ambalo linaweza kumsababishia mtu kuta zake za mishipa ya damu kuathirika, cha kwanza ni sumu zinapokuwa nyingi kwenye damu. Kwenye damu ndipo sumu nyingi hurundikana, na hizi sumu huwa zinaitwa free radicals. Free radicals ni sumu ambazo huwa zina tabia ya kuumiza kila kiungo kwenye mwili wako. Yaani ni kama kibaka kavamia ndani, kila kitu anapekua, anavunja TV, anadondosha kabati, lengo akutane na pesa. Umeelewa? Kwa hiyo free radicals ni sumu ambazo zikiingia kwenye mwili hujeruhi mishipa ya damu, hujeruhi magoti, hujeruhi macho, hujeruhi kila aina ya kiungo kwenye mwili wako. Sasa Mungu katutengenezea vinasa sumu au viondoa sumu. Kwa mfano glutathiones. Glutathiones hutengenezwa ndani ya mwili wako, lakini kadri siku zinavyoenda uwezo wa kutengeneza hupungua na uwezo wa kukabiliana na sumu nyingi ambazo unaziingiza na penyewe hupungua. Kwa hiyo vinasa sumu vinavyo run out, kinachotokea ni kwamba wewe unaingia kwenye msongo wa sumu, yani unaingia kwenye oxidative stress. Mtu yeyote agugo aandike oxidative stress, hata aone magonjwa mengi kiasi gani yanatokana na oxidative stress. Maradhi ya moyo, magoti kusagika, magoti kuvimba, pumu ya kifua, ugumba, kansa, usahulifu, uzee wa mapema. Yote hayo yanasababishwa na mwili kuwa kwenye msongo wa sumu. Kwa hiyo hizi sumu zinatoka wapi? Hizi sumu zinatoka kwenye sigara. Unaambiwa mtu anapovuta sigara pafu moja anaingiza matilioni ya sumu pafu hili moja. Sasa mvuta sigara amepiga mapafu mangapi? Kwa hiyo mara nyingi ukikutana na mtu ni mvuta sigara, pima kuangalia kama mwili wake uko inflamed and sick. Kuna vitu ambavyo watu tunapima kuchukua kwenye sampuli ya damu, tunachukua damu, tunapima, tunaita chronic inflammation markers, interleukin 1, interleukin 6, tumor necrotic factors pamoja na high sensitivity CRPs. Hizo ni viashiria kama mwili wako unaumizwa na kitu ndani. Hakikisha tu kwamba hivi karibuni haujaumwa mafua, haujaumwa UTI, hauna any type of infection. Sasa tunataka kujiuliza ni nini ambacho kinauzonga mwili mpaka wewe inflammatory markers, viashiria kama mwili unaumizwa ndani, viko juu kiasi hiki? Kwa hiyo mtu yeyote anayevuta sigara yuko hatarini kupata maradhi ya moyo kwa sababu anauhatarisha mwili wake kuwa kwenye msongo wa sumu, sumu zinazojeruhi kuta za mishipa ya damu. Ndio maana tunasema uvutaji wa sigara unaweza ukasababisha shinikizo la damu, shambulio la moyo, kiharusi na maradhi mengine ya kuta za mishipa ya damu.
Okay.
Jambo la pili, sumu hizi tunazipata kutoka kwenye vyakula vya kukaanga. Vyakula vya kukaanga ni pamoja na unapochukua mihogo unaiweka kwenye mafuta inaanza kutokota, halafu unakuja unakula.
Ni pale unapochukua viazi mviringo unaviweka kwenye mafuta vinaanza kutokota kwenye moto mkali, alafu unakuja kula. Pale unapochukua samaki unamloweka kwenye mafuta alafu unakuja kula. Pale unapochukua nyama zilizolowekwa kwenye mafuta ikaanza kutokota unakuja unakula. Kwa kitu chochote kilichotokota kwenye mafuta dhaifu kwenye moto, kuna mafuta ambayo ni mepesi kutengeneza sumu wakati yanatokota. Angalia mafuta ya alizeti, pamba, soya, mahindi. Mafuta haya hata ukiyaweka kwenye joto la degree centigrade 10, mafuta haya bado yanabaki kuwa kimiminika. Kwa mantiki hiyo ni kwamba ni mafuta ambayo yanakuwa melted, yanayeyushwa na joto dogo. Sasa unapoyasubject kwenye kutokota kwenye moto mkali, unazalisha sumu nyingi sana. Kuna tafiti moja nilikuwa nasoma, mtafiti alijaribu kuchukua sampuli za mafuta kutoka majumbani, akachukua sampuli za mafuta kutoka kwenye fast food restaurant, kwenye vibanda vya chips, akachukua mafuta sampuli kutoka kwenye viwanda, akapima kiwango cha sumu zinazozalishwa, akajikuta kwamba kiwango cha sumu zinazozalishwa kwenye haya mafuta ya nyumbani yalikuwa na sumu kidogo ukilinganisha na ya chipsi, wale wenye vibanda vya hoteli. Alafu vibanda vya hoteli mafuta yake hayakuwa na sumu nyingi ukilinganisha na wale wa viwandani. Kwa nini nasema mtu wa kiwanda unakuta anaweka lita 100 anatokotesha mandazi. Huyu mwenye chips yeye anaweka lita 10 anatokotesha mafuta yale yale mpaka jioni. Huyu wa nyumbani kidogo yeye anachukua lita 1 anatokotesha kilo 1 ya samaki anahifadhi, kesho tena anatokotesha. Hicho ndo chanzo cha sumu nyingi kwenye mwili wa binadamu ambazo tunaziita free radicals. Wakati mafuta yanatokota huzalisha sumu, na zile sumu ndo tunaziita radikali huru, free radicals. Zinapoingia kwenye mwili huenda kujeruhi kuta za mishipa ya damu. Unaona? Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba si vizuri kula chakula kilichotokota kwenye mafuta ya mbegu. Sasa inakuwaje mtu anatuhumu nyama inaleta cholesterol, anatuhumu mayai yanaleta cholesterol? Kumbe yeye kosa alilofanya, amechukua nyama ameiweka kwenye mafuta ikatokota, amechukua mayai ameyakaanga kwenye mafuta. Kwa hilo ndo kosa kubwa, madoido ya upishi na aina ya mafuta ambao wanatumia. Kwa hicho ni chanzo cha maradhi ya moyo. Kitu kingine ni miili yetu. Sasa hivi tafiti zinaonyesha kwamba umelemewa kiwango cha mafuta yanaitwa omega 6. Omega 6 na omega 3 ni mafuta ambayo hutengeneza kinga ya mwili na kutengeneza viungo vya mwili. Kwa mfano, unapong'atwa na kitu chochote ambacho ni sumu kwenye mwili wako, kinachotokea ni kwamba omega 6 huvimbisha sehemu ile ili kuzuia ile sumu isisambae. Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba unapojiumiza alafu ukavimba, ni namna mwili unavyopambana ile sumu isisambae. Ni namna mwili, ni hatua ya awali ya mwili kujitibu. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nikiona kuna inflammation inaendelea, maana yake ni kwamba ni hatua za awali mwili unavyopambana kujitibu wenyewe. Sasa omega 3 kazi yake yenyewe ni kunyausha sehemu ambayo ilikuwa imevimba. Omega 6 kazi yake ni kupromote inflammation. Kwa hiyo hii inavimbisha, hii ina suppress. Sasa kitaalamu tunaambiwa ya kwamba serum ratio, uwiano wa haya mafuta ya omega 3 na omega 6 yanatakiwa yawe katika uwiano wa 1:1. Sasa miaka 1920 kule tulikuwa kwenye 1:1. Wakati tunapokea mwongozo wa lishe mwaka 1977 tulikuwa 1:4, 1:3. Lakini sasa hivi tafiti zinaonyesha tuko 1:16, 1:30. Maana yake tumetumia kupindukia mafuta yenye kiasi kikubwa cha omega 6. Ni yapi? Ni pamoja na alizeti, pamba, soya, mahindi. Vyakula vyote vya nafaka vina kiasi kikubwa cha mafuta ya omega 6. Mafuta haya tunapoendelea kuweka mwilini, tuna promote inflammatory disease, magonjwa ya mcharuko, magonjwa yanayotokana na kuumia kwa viungo vya mwili kwa ndani, ikiwemo maradhi ya shinikizo la damu, kwa sababu ukiumiza kuta za mishipa ya damu hautatengeneza nitric oxide ambayo hupanua mishipa ya damu, huongeza kipenyo. Matokeo yako mishipa yako ya damu itakuwa haifunguki vizuri, damu ichuruzike katika presha ndogo. Kingine ni kwamba omega 6 ikiwa nyingi huumiza mapafu, unapata asthma, huleta allergy. Omega 6 ikiwa nyingi kupindukia kwenye mwili huleta mvurugiko wa homoni, maumivu makali wakati wa hedhi, uvimbe, kansa, matatizo ya joint na mifupa, ubongo kupoteza kumbukumbu, ubongo kufubaa. Umenielewa? Tunapokea watu katika umri mdogo, ubongo umelala kabisa, amepata dementia, hawezi kukumbuka mali alizonazo. Mtu ana miaka 55. Yote hayo ni kwa sababu ya maradhi yanayofubaisha viungo vya ndani. Ndio maana huwa nasema magonjwa ya shinikizo la damu ni magonjwa ya uchakavu wa miundombinu ya mzunguko wa damu. Kwa hiyo omega 3 ni vyakula gani? Ni pamoja na mayai, samaki, nyama, umeona vina kiasi kikubwa cha omega 3. Lakini sasa kuna hizi almonds, cashew nuts, vina kiasi kikubwa cha omega 3. Sasa changamoto iliyopo, hivi vyakula ndo tunaambiwa vina cholesterol. Umeelewa? Ndo tunaambiwa vina cholesterol. Kwa hiyo matokeo yake sasa tunakimbia vitu ambavyo ndo vinaenda kusuppress kujeruhika kwa mwili kwa ndani. Kwa hiyo tukipima unakuta mtu chronic inflammation markers ziko juu, si ndio hivyo? Serum ratio ya omega 3 and omega 6. Unfortunately hivi vitu havipimwi, lakini ukienda South Africa, ukaenda Uingereza, Marekani, wanapima serum ratio omega 3 and omega 6. Wanaangalia kama iko juu omega 6, wanakushauri uache kula mafuta yenye kiasi kikubwa cha omega 6. Jambo jingine ambalo nataka kueleza ni magonjwa yote yanayoathiri kuta za mishipa ya damu. Mimi nawaambia mtu yeyote ambaye anaumwa shinikizo la damu kama hajapima kisukari, wanamisi mguu wa sungura wameshika mzizi. Na kuhakikishia mtu yeyote ambaye anaumwa shinikizo la damu anatakiwa aende hospitalini amwambie daktari, daktari, nataka unipime, uniangalie mwenendo wa sukari yangu wa muda mrefu. Wengi huwa wanajipima kipimo kidogo cha sukari ambacho unapima hapa, kile kipimo cha shilingi 1000 2000. Hicho kipimo hakiwezi kukuonesha kwenye hatua za awali. Ukitaka kujigundua kisukari kwenye hatua za awali, unatakiwa mtu apime vipimo hivi viwili na recommend mpaka vitatu. Kipimo cha kwanza ni kipimo cha kuangalia kama mwili wako una mwitikio mzuri wa kupambana na sukari. Ni pale ambapo daktari atakuchanganyia sukari kwenye maji ambayo unakunywa kama robo lita, anakuchanganyia gramu 75 mpaka 100. Halafu huyu aliyechanganyiwa anatakiwa apimwe sukari kabla, kwa sababu tunaogopa kumnywesha mtu sukari, labda sukari iko 15 tayari. Kwa hiyo unampima kwanza kabla akiwa hajala kitu chochote, alafu unaanza kumonitor namna sukari inavyopanda kila nusu saa, kila nusu saa mpaka masaa mawili. Tukikuta ndani ya masaa mawili sukari yako baada ya kuchallenge na sukari inasoma chini ya around 7, tunasema wewe uko vizuri. Lakini tukiona inasoma 7 mpaka 11.1 tunakwambia wewe una impaired glucose tolerance. Na tukikuona wewe impaired glucose tolerance, maana yake wewe ni mtarajiwa, mwili umeshaanza kushindwa kuhandle sukari haraka. Lakini ikisoma zaidi ya 11.1 tunasema wewe ni mgonjwa wa kisukari rasmi.
Okay.
Umeona? Sasa wengi tunakutana nao, mtu ana miaka 39 anakuja anakuambia pressure inanisumbua, natafuta mtoto. Ukifanya full body check up, ukimfanyia hivi vipimo, unamwambia mbona una sukari juu hivi? Akianza kuifuatilia kwa ukaribu anagundua kweli ana kisukari. Kwa hiyo nashauri mtu apime sukari. Kipimo cha pili ni kipimo ambacho tunapima, tunaita fasting insulin.
Kumbuka ya kwamba hata kipimo hiki, mtu kama amezoea kunywa soda nyingi sana, vimiminika vyenye sukari, mwili huwa hautaki kuugua. Kwa hiyo mwili unakuta unapambana na ule wingi wa sukari. Kwa hiyo nashauri kabla daktari anapofanya appointment na mgonjwa, amshauri mgonjwa apunguze kwanza matumizi ya sukari ili mwili uzoee kiwango kidogo cha sukari, alafu ndo aje au challenge. Kwa hiyo tunawaweka kwanza kwenye diet kama siku 7, alafu ndo anakuja sasa kufanya OGTT, oral glucose tolerance test. Lakini pia anaweza kapima homoni ya insulin. Homoni ya insulin hupanda kabla ya sukari kupanda. Kwa hiyo tunapima homoni ya insulin kwa kupitia sampuli ya damu. Kipimo kingine ni HbA1c, ni glycosylated hemoglobin. Ni kipimo kizuri sana ambacho kinaweza kuangalia udhibiti wa sukari. Unaweza ukashangaa kipimo cha sukari ndogo inasoma kawaida, lakini HbA1c inasoma 9%. Kwa hiyo HbA1c ikisoma zaidi ya 6.5%, that means you are pre-diabetic. Wewe ni mgonjwa wa kisukari. Ikisoma around 5.7 to 6.4 according to WHO na International Diabetic Federation, wewe ni mtarajiwa wa kisukari. Sasa kwa nini nazungumza sana kuhusu kujigundua mapema kuhusu kisukari? Sukari ni ugonjwa ambao unaathiri kuta za mishipa ya damu. Tunarudi kule kule, nani mwanzilishi wa kuathirika kwa kuta za mishipa ya damu? Ni wingi wa sukari kwenye damu. Lakini pia mwili unapokuwa unazongwa na sukari nyingi, mwili hutengeneza taka nyingi, free radicals nyingi. Umenielewa? Seli inapozongwa na sukari nyingi, mwili hutengeneza sumu nyingi. Hizo sumu ndo zinazoathiri kuta za mishipa ya damu na nevu za fahamu. Ndio maana mtu anakuambia, mimi nilikuwa natumia dawa za pressure, lakini nimeambiwa ugonjwa huu wa kisukari na pressure ni mapacha. Kwa hiyo anaona ni kama zawadi katunukiwa.
Kwamba wage kuna msemo kwamba haviachani.
Haviachani, vinaenda pamoja. Nikamwambia hapana, kilichokuwa kinakufanya unywe dawa za shinikizo la damu ni kisukari kilichokuwa kimya kimya. Sasa ndo kimejitokeza mimi ndo niliyekuwa nakufanya unateseka, unahangaika kupimwa cholesterol, unahangaika kila siku, moyo unaenda mbio, usiku unakosa pumzi. Umeona? Kwa hiyo ni nani anayeathiri kuta za mishipa ya damu? Ni kisukari. Kwa hiyo mimi nashauri kabisa kwamba tupime vitu vinavyoathiri kuta za mishipa ya damu. Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba kitu chochote kinachoathiri kuta za mishipa ya damu, hivyo ni vichache nilivyoviongea, lakini vipo vingi. Hii ni dhahiri kabisa ya kwamba ni inflammatory disease. Kwa kumalizia, ukiangalia hiki kitabu, nikifunua hapa, inasoma kabisa hapa kwenye hiki kitabu cha pathology, atherosclerosis, page 493. Ameonyesha C-reactive protein akiwa anazungumzia moja ya risk factor au moja ya theory, kitu kinachosababisha maradhi ya moyo. Anasema inflammation.
Okay.
Mimi asilimia 99.9 watu wengi wenye shinikizo la damu wanarely hapa, wanaangukia kwenye kundi la low grade chronic inflammation.
Okay.
Hiki ndo chanzo cha maradhi ya moyo. Shida iliyopo ni kwamba hakuna dawa duniani ya kizungu ambayo imegundulika na makampuni duniani ambayo inatibu chronic inflammation ambayo inaathiri kuta za mishipa ya damu, mishipa inachakaa, inashindwa kufanya kazi vizuri, unapata shinikizo la damu. Hakuna hiyo dawa. Kwa hiyo hata siku moja hii nadharia haitapigiwa debe. Ila nadharia ya cholesterol inapigiwa debe na inasukumwa. Kuna watu wanaingiza dawa za kushusha cholesterol. Sasa inakuwaje sasa isipigiwe debe?
Okay.
Inakuwaje isiwe na nguvu? Kwa hiyo nadharia hii ya inflammation and heart disease ni nadharia ambayo inapuuzwa, lakini nikwambie kwa wagonjwa wengi ambao tunawahudumia wana chronic inflammation. Na nikwambie hivi, ndio maana utakuta mtu, nakupa siri, ana pressure, ana pumu, ana pressure, ana matatizo ya magoti, ana pressure, ana matatizo ya nyonga, anakuambia na sciatica, anakuambia magoti siwezi kuchuchumaa. Umeona? Ana pressure, ana tatizo la kukosa usingizi.
Sasa ana pressure, ana matatizo ya maumivu makali wa hedhi, ana mauvimbe kwenye kizazi. Yaani hivyo vitu vinaashiria hivyo vyote anavyosumbuka navyo. Sababu ni hii inflammation.
Moja tu. Asante sana dokta. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, dokta ameeleza kwa kina. Nimewaambia kwamba leo ameamua kuja na nondo. Kumbe dhana potofu dokta umeliweka vizuri kwamba kumbe kinachosababisha mishipa ya damu kujeruhiwa sio cholesterol.
Yes.
Cholesterol huwa ni mtu anayeenda pale kama mtuliza fujo inayotokea kwenye mishipa ya damu.
Ehe.
Hilo naomba tuelewane kabisa kwamba cholesterol anaenda kama mtuliza fujo.
Yes.
Dokta katuletea vizuri kabisa kwamba vitu vinavyosababisha mishipa ya damu kujeruhiwa ni moja ya kwanza kabisa ukayo ukijua kwamba tumetuambia hapa kubwa kabisa ni chronic inflammation. Chronic inflammation. Lakini vile vile anasema kingine kinachosababisha ni magonjwa yanayoleta majeraha kwenye mishipa ya damu. Kingine tumeambiwa hapa vyakula ambavyo sasa hapa amezungumzia juu ya mafuta ya kati ya uwiano mbovu uliopo kati ya mafuta ya omega 6 na omega 3. Hivi ni vitu ambavyo unapasa kuvitazama kwa umakini zaidi. Lakini vile vile hayo mambo mengi mazuri na aliyoeleza dokta unaweza ukayapata kupitia kitabu chetu cha Sayansi ya Mapishi ambacho mwandishi wake ni Dr. Boaz Mkumbo MD ambaye anatuletea mada hii. Mengi juu ya mafuta yameandikwa kwenye kitabu cha Sayansi ya Mapishi. Kwa unaweza ukapata kitabu cha Sayansi ya Mapishi ukaendelea kujielimisha. Dokta, umeeleza kiunagaubaga vizuri kabisa kwamba kinachosababishwa pale sio cholesterol. Lakini sasa matibabu mengi tunaona tuhuma nyingi zinaelezwa kwenye cholesterol na wengi wanaangukia kwenye dawa za kushusha cholesterol kama matibabu ya kuwaponya kwenye mishipa ya damu. Wewe kama daktari, matibabu sahihi sasa ya mishipa ya damu kutibu haya majeraha ni nini hasa?
Of course kila daktari anaweza akawa na hypothesis zake kichwani ambazo amezisoma, ambazo anazihusianisha kuleta shinikizo la damu kwa mgonjwa wake.
Damu.
Sasa ndo maana sasa kwenye taaluma yetu huwa kuna vitu tunaita risk factors. Risk factors mojawapo ni wingi wa cholesterol. Lakini risk factors ya pili ni inflammation. Risk factor ya tatu ambayo inasababisha mtu kupata shinikizo la damu ni fluid overload. Riski nyingine ya nne ni hitilafu katika tezi zinazoratibu wingi wa maji na madini chumvi, tezi ambazo zinaratibu spidi ya shughuli za mwili kama thyroid. Hizo ni nadharia ambazo zinaeleza kwa nini mtu anapata shinikizo la damu. Sasa kibaya zaidi unakuta mgonjwa anatibiwa kwa kutumia nadharia hii moja.
Moja.
Mgonjwa anaenda hospitali anasema mimi naumwa shinikizo la damu. Basi anapimwa tu cholesterol, kinachofuata anapimwa kipimo cha echo, anapimwa ECG, basi imeisha. Sasa kiufupi tu ni kwamba namna ambavyo tunayakabili haya magonjwa, tunayakabili nusu nusu. Kwa hiyo mimi ambacho waga nafanya huwa nafanya holistic approach. Holistic approach ni kufikiria mwili kama kiungo kimoja. Halafu natafuta mzizi wa tatizo uko wapi. Naangalia risk factors zote ambazo nimezitaja, nazifanyia investigation moja baada ya nyingine, na kuhakikishia lazima nitajua huyu kumbe ni 1 2 3 ndo vinavyomsumbua. Nikisolve 1 2 3 huyu atakuwa mzima, shinikizo la damu itaisha. Kwa sababu ugonjwa wa shinikizo la damu ni ugonjwa wa uchakavu wa miundombinu ya mishipa ya damu. Kwa hiyo ninaamini kabisa ni kitu ambacho hukuwa nacho. Kwa ukiweka juhudi lazima hilo tatizo litaondoka. Shida inakuja ni kwamba wengi unakuta wanapata matibabu lakini hawashiki kwenye ule mzizi wa tatizo. Ina maana anakuwa ameshika mzizi wa mti, anaacha kushika ule mguu wa sungura ambao ndo chanzo halisi cha maradhi ya moyo. Kwa hiyo huwa anafanya holistic approach. Mgonjwa nikishampokea na namwangalia, je, naangalia hii risk factors ya fluid overload mgonjwa wangu anayo?
Kama anayo nawaambia naona uzito mkubwa hapa na kutathmini wewe unatakiwa upungue kilo 20, na nampa diet nzuri mgonjwa wangu, tunasaidiana kuweza kupungua vizuri kabisa. Kitu cha pili naangalia, nachukua damu, naangalia je, kuna tezi yoyote kwenye mwili ambayo inaratibu madini chumvi na maji ina hitilafu? Naenda tena naangalia je, kuna tezi yoyote ambayo inaratibu spidi za shughuli za mwili, kwa mfano tezi ya thyroid ina shida? Naangalia, kumbe ugonjwa wa shinikizo la damu unaweza kusababishwa na hormones za tezi fulani zikiwa hazifanyi kazi vizuri. Tunafanya uchunguzi kwenye damu, tunajua nini chanzo. Lakini pia tunachukua sampuli ya damu kwa kuangalia kama una risk factors ya inflammation kwenye mwili. Tunaangalia chronic inflammation markers. Tunaangalia kwa kupitia sampuli ya damu kama inflammation iko kubwa, ni moja ya kitu ambacho natuhumu inaathiri kuta za mishipa ya damu na kuathiri mwenendo wa kuchuruzika kwa damu katika pressure ambayo inatakiwa. Kwa hiyo tunaangalia hiki kipo, kama kipo tuna solve. Umeona? Alafu kitu kingine huwa tunaangalia sasa tena kwa kina, je, kama haya yote yapo, je, huyu mtu kishapatwa na madhara ya kuwa na hivi vitu kwa muda mrefu?
Okay.
Kwa ndo tunakuja sasa kwenye ECG. ECG ni kipimo ambacho kinaangalia umeme, kama umeme unatengenezwa inavyotakiwa. Kuna kitu tunaita sinus rhythm. Sinus rhythm maana yake ni kwamba kuna kitu kinaitwa sinus rhythm, kwamba tunaangalia umeme unatengenezwaje, unafuata ule mlolongo sequence ambayo inatakiwa, au kuna hitilafu fulani katika utengenezaji wa umeme. Hiki ni kipimo kinachoangalia matokeo ya yale magonjwa yaliyoko kwenye damu. Umeelewa? Halafu tunaangalia pia echo. Echo ni kipimo ambacho kinaangalia matokeo kwamba labda kuna valve haifanyi kazi vizuri. Umeona? Tunaangalia labda vyumba vya moyo vimetanuka, labda vyumba vya moyo vimenenepa, thickness yake. Umeona? Kwa hiyo kumbe vipimo vya ECG vile vya kupima umeme na kipimo cha kupima ultrasound ya moyo, hivyo ni vipimo vinavyoangalia matokeo, sio chanzo cha pressure. Kwa huwezi ukamtibu mgonjwa akapona shinikizo la damu kama unatibu kwa kutumia ECG na echo, kwa sababu pale utamtibu tu kumpa nafuu, na akiacha kuvitumia vile vidonge hali yake inarudi vibaya vile vile. Kwa hiyo ukitaka yani hali irudi kawaida, unatakiwa uangalie nini kinachobadilisha umeme wa moyo, nini ambacho kinaathiri vyumba vya moyo vinatanuka, kwa nini valve hazifanyi kazi vizuri. Kwa ukirudi kwenye hicho unaangalia kwenye damu. Umeona? Alafu kitu kingine ambacho tunaangalia kama mgonjwa ana maradhi yoyote sugu ndani ya mwili wake ambayo yanaathiri kuta za mishipa ya damu, tunamfanyia metabolism assessment. Yaani tunaangalia kwa kina mwili unavyodhibiti sukari. Hatupimi tu sukari ya 1000 2000. Tunaangalia kwa kina, je, udhibiti wake wa sukari ukoje? Hivyo ndivyo ambavyo huwa tunafanya. Na tukishagundua shida iko hapa, basi tunaanza kumsaidia. Na sisi ambacho aga tunafanya katika kumpa matibabu sasa, baada ya kufanya holistic approach. Holistic approach ni approach ambayo yani unaufikiria mwili kama kiungo kimoja.
Kimoja.
Yani unasema hili ni mwili nimeletewa. Mtu anahangaika, mapigo ya moyo yanaenda mbio, usiku sijisikii vizuri, ninachoka, sipati usingizi, nguvu za kiume sina, napata kitu kama asthma na banwa, mwili unawaka moto kwa ndani, nikitembea kidogo na hema. Yani anakuletea madalili chungu nzima. Sasa unajiuliza, mbona huyu kama nisipofanya holistic approach nitampeleka kwa madaktari 12. Kwa mimi natakiwa nifanye holistic approach ili nijue chanzo cha mzizi. Hana matatizo hayo yote, ni tatizo hili moja linaibua hayo yote. Kwa hiyo baada ya kufanya holistic approach na nikapata historia nzuri, nikamfanyia vipimo, Basi tunakuja kwenye namna ya kutibu. Tunatibu kwa kutumia kitu kinaita tuna integrate. Kuintegrate maana yake tunachukua tiba hii ya kizungu, tunaangalia kwamba wewe pressure yako iko 200 kwa 110, alafu mgonjwa anakuambia mimi sinywi dawa, sinywi dawa za pressure, sinywi dawa. Una deny kunywa dawa za pressure wakati pressure yako iko juu. Yaani huo ndo uhalisia, huwezi ukapingana na uhalisia. Umeona? Kwa hiyo cha kwanza, mtu anapojenga gorofa anaanza na nguzo za miti, halafu ndo anakuja kuweka zege. Umeelewa? Kwa hiyo hata tunapotaka kuondoa mzizi wa kwa nini pressure yako iko 200 kwa 110, tunatakiwa kwanza kutafuta dawa ili usipatwe na tukio baya, usipate stroke, usipate shambulio la moyo, kwa sababu hivyo vitu vinaweza vikakufanya mlemavu in a second. Ndani ya sekunde moja ukawa mlemavu wa kubeba. Sasa tunazuia hayo matukio yasikupate. Kwa hiyo lazima tujue dawa unazotumia. Na mara nyingi sasa dawa hizi za hospitali ambazo zinatumika kudhibiti pressure wala sio kazi, kwa sababu kuna dawa ambazo zinadhibiti moyo usidunde haraka, kuna dawa ambazo zinaongeza mfereji upana umeona?
Upana.
Alafu kuna dawa ambazo zinapunguza wingi wa maji. Dawa za pressure zimeisha, ni hizo tu. Sasa angalia, dawa zote zinaongeza upana, haziangalii nani anayefanya upana upungue. Unaona, dawa zote zinakupunguzia maji, hazikwambii kwamba kwa nini maji yamerundikana mwilini.
Kwa nini maji yanaongezeka? Okay.
Dawa ambazo zinapunguza moyo wako usidunde haraka.
Ila sio kwa nini moyo unadunda haya.
Kwa nini moyo unadunda haraka? Umeona? Kwa hiyo kumbe tunafanya kwanza, tunampa dawa ambazo ni temporary tukiwa kwenye transition phase.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo mimi huwa nawashauri sana wagonjwa kwamba of course we cannot reject hali ulionayo. Let us accept, to embrace hiki kitu kilichopo, tukipokee. Alafu tutafute namna ya kuondoka kwenye hili. Sasa hiyo hali sasa ndo wagonjwa wengi waga wapendi, lakini mimi huwa nataka sana huo mjadala na wagonjwa wangu wengi waga tunakubaliana kabisa vizuri, anaenda kutekeleza. Kwa hiyo hiyo kitu tunasema tuna integrate. Sasa tuna integrate na nini? Kuintegrate maana yake tunafanya kama nini? Mjumuisho au nyongeza.
Isho.
Umeona? Kwa hiyo hiyo ni conventional medicine, ni matibabu ya kizungu. Lakini haya matibabu ya kizungu hayapo pale kuondoa mzizi wa tatizo kama nilivyokueleza. Kwa hiyo yako pale kukupa nafuu. Kwa hiyo kama wewe mgonjwa usipojiongeza kubadilisha tabia zako, yani nadhani ni tabia. Unajua kuna mtu ananisikiliza leo hii ana hela, nikwambie hivi ana hela nyingi ila changamoto hataki kubadilisha tabia. Na mpaka amefika kwenye hii video ni kwa sababu ya tabia zake ambazo hataki kubadilisha. Kuna baba mmoja alikuwa anasema mimi kila mtu namsikia acha vyakula vya wanga, acha vyakula vya wanga, acha vyakula vya wanga. Sasa hivi nimeambiwa figo zangu zimeanza kufa. Sasa hivi ndo niko serious doctor. Umeona? Kwa hiyo ni tabia. Kwa hiyo mimi ninachoshauri kwamba mtu anapoendelea kutumia hizo dawa zake za pressure ajue kabisa ni hizo dawa zinamsaidia temporary. Ina maana asipotafuta namna ya kuondoa mzizi wa tatizo atatumia dawa maisha yake yote. Yaani itakuwa kama vile umeweka plaster kwenye tenki la maji. Pressure ikizidi inabanduka.
Inabanduka.
Ndicho kinachotokea. Kwa hiyo baada ya hapo sasa tutaanza kumwambia bana, uzito wako ni mkubwa, fuata program yetu ya kitabu chetu cha sayansi ya mapishi, utapungua uzito, utapunguza dawa ambazo unakunywa kwa lengo la kukupunguzia maji. Huku tunaona sukari imo, ugonjwa wa kisukari umo. Fuata diet kama ya mgonjwa mwenye kisukari kwa sababu you are pre-diabetic. Naona kabisa miezi 6 au ndani ya mwaka mmoja utakuwa mgonjwa wa kisukari. Naomba tudhibiti hii sukari. Anashangaa akiacha kula vyakula vyenye sukari, mishipa ya damu inaanza kufanya remodeling, matengenezo. Mwisho wa siku pressure inapoa, kujisikia vibaya kunaisha, kunyong'onyea kwa mwili kunaisha. Umenielewa? Kitu kingine tunaangalia, tukikuta tezi ya thyroid haifanyi kazi vizuri, namwambia oh, naona huku una subclinical hyperthyroidism.
Au una obvious kabisa Graves disease naiona huku, autoimmune antibodies ziko juu, naomba nitibu hii thyroid irudi vizuri. Tukiweza kureset vizuri thyroid function ikarudi vizuri, unashangaa ile mapigo ya moyo kwenda mbio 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 mbio, kujisikia vibaya kunaisha, pressure inapotea. Umeelewa? Kitu kingine tunaangalia bana, we unakula vibaya sana, tunaona inflammation iko juu. Hebu acha vyakula vya kukaanga, acha kuvuta sigara, acha kunywa pombe, acha kula vitu vya burudani ambavyo havina virutubisho, achana navyo. Kula vyakula ambavyo vimeelekezwa kwenye hiki kitabu. Alafu kitu kingine, wengine huwa tunaona akifuata tu programu yetu ya sayansi ya mapishi, yes, anapata virutubisho ambavyo vinaenda kunourish mwili, kufanya matengenezo katika mwili wake, lakini virutubisho hivyo atakuwa anapata slow sana. Kwa huwaga tunaangalia baadhi ya virutubisho, yani supplement katika mfumo wa vidonge, tunampatia mgonjwa wetu kwenda kunourish mishipa ya damu kama vitamini D, tunamkadiria dozi kulingana na vipimo vyake vikoje, tunampa labda magnesium complex. Magnesium complex ni nzuri sana kwenye kuregulate pressure. Lakini pia tunampa virutubisho ambavyo vinasaidia kutibu mfumo wake wa chakula, mfumo wake wa chakula urudi vizuri. Unajua shida nyingi zinaanza kwenye mfumo wa chakula. Kuna kitu kinaitwa super green powder, tunampa, anakuwa anachanganya kwenye maji anatumia. Lakini pia kuna kitu ambacho tunaita omega 3. Omega 3 inalainisha mishipa ya damu. Inalainisha mishipa ya damu, na omega 3 pia ina suppress inflammation of endothelium, inaondoa kule kuvimba kwa mishipa ya damu. Kwa hiyo akitumia katika dozi nzuri anakaa vizuri. Hivyo ni virutubisho ambavyo tunampa kama nini, nyongeza kwenye mpangilio.
Okay.
Kwa hiyo kiufupi tu mimi waga nawaambia hivi, hakuna neno tiba mbadala. Kuna neno tiba ya nyongeza. Kwa sababu mimi siamini hii tiba yangu ya nyongeza kwamba inaweza ikajisimama yenyewe kama yenyewe ukaacha tiba ya kizungu.
Okay.
Kwa hiyo hapa duniani ukisema kwamba kila kitu tutibu kwa njia ya asili, malaria kwa njia ya asili, typhoid kwa njia ya asili, nini kwa njia ya asili, hakuna hicho kitu. Ila tutakachokifanya, tufanye integrative medicine, tu integrate kati ya hizi alternatives, kati ya hizi non-pharmacological, yani hizi tiba ambazo hazihusishi dawa za kizungu, tu integrate na dawa zetu za kizungu. Mwisho wa siku tunapata nini? Matokeo mazuri. Kwa hiyo ukiangalia matibabu yangu ya shinikizo ya damu yanalenga katika nyanja hizi, Bwana Ruzama, ili kumalizia. Kwanza yanalenga kumbadilisha mtu fikra,
Okay.
kumbadilisha mtu fikra, kumpa elimu, kumpa elimu. Sisi consultation mgonjwa mmoja ni saa 1 mpaka saa 1:30.
Okay.
Yes, ndo maana natumia muda mwingi kuelimisha watu wasiumwe, kwa sababu wakija wote hospitali mimi sitaweza kuamudu kuwahudumia.
Sawa.
Umeona, mtu akija hospitalini ni yule ambaye amezidiwa sana, ila lengo tunataka mtu ajitibu yeye mwenyewe. Umeona? Kitu cha pili, tunamkusanya mtu, kwa sababu mtu mpaka afike akuamini, mpaka Dr. Boaz uingie kwenye damu. Yaani unakuta kwamba kuna watu ambao wanakulet down usitekeleze ushauri nao kuambia, watu wanaomzunguka. Kwa hiyo tunafanya social treatment. Social treatment. Unaangalia, yani mimi hakuna mgonjwa ambaye namhudumia sijui social interaction yake. Mimi najua kila kitu, kwa sababu mimi ni daktari wa familia, daktari wa mtu.
Okay.
Kwa lazima nijue social interaction yako, namna unavyokula, nani anakupikia, nani anafanya nini. Yani lazima nijue, ili nijue kama utekelezi programu yangu, nani anayekulet down, ni mke wako, ni watoto wako, ni nini?
Okay.
Umeona? Kwa hiyo ni social. Alafu kingine sasa ambacho tunakifanya kwa mgonjwa baada ya kuwa tumedili na kumpa elimu, tumejua social, ndo tunakuja sasa kwenye mambo ya udaktari. Kiufupi tu ni kwamba 95% ya shinikizo la damu, huwa tunamwezesha mgonjwa ajitibu yeye mwenyewe nyumbani.
Asante dokta, umeeleza kwa kina. Sasa kuna mwingine hapa ametusikiliza vizuri kabisa. Na tuna kushukuru mtazamaji kwa kuendelea kwa pamoja nasi. Kwa kumalizia dokta, kuna mwingine ambaye amekusikia anahitaji kupata huduma yako, maana amependezwa, amesikiliza, amekula nondo. Inawezekana hivi vitabu vimefunuliwa kidogo sana. Anataka kuja kuonana nawe ili ale nondo zaidi. Unapatikana wapi?
Mimi napatikana Nsambo Healthcare Polyclinic. Ni kliniki ambayo ipo karibu na hospitali ya Mwananyamala. Akifika tu Mwananyamala, akimuuliza tu hata bodaboda kwa Dr. Boaz wapi, atafika kliniki kwetu. Lakini siku za kliniki mimi naona wagonjwa siku mbili tu.
Okay.
Naona wagonjwa siku mbili tu, ambayo ni siku ya IJUMAA na siku ya JUMAMOSI. Basi sioni wagonjwa siku zingine. Siku zingine huwa nazitumia kuelimisha kama hivi. Si kazi rahisi. Natenga muda kuelimisha kwa sababu naamini kabisa wagonjwa 5, 10 ninaowaona kwa siku sio kazi ambayo Mwenyezi Mungu amenileta hapa duniani. Ninatamani niache au niokoe maelfu maelfu ya watu.
Okay.
Umeelewa eh? Yes, hicho ndo ambacho na kitamani. Nafedheheka sana na mtu nakuta tunajitolea kuelimisha hivi lakini bado anabeza. Lakini kama wewe umeguswa na elimu hii na umefurahia, acha maoni hapo ya kunifariji kama tumegusa afya yako, lakini pia kama umeelimika, lakini pia chukua hii linki, share na wengine. Cha mwisho, napenda mtu anapokuja kuonana na mimi awe amesikiliza video zangu zote, awe amesoma kitabu changu, amejua huyu daktari nayeenda kuonana naye ni daktari mwenye mindset gani, ni daktari ambaye ana mtazamo gani juu ya tatizo langu na anaenda kunitatuliaje mimi. Yaani akifanya hivyo huwa nafurahi sana mgonjwa namna hiyo.
Asante sana Dr. Boaz kwa maelezo mazuri. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki, tunakushukuru kwa kuwa pamoja nasi, lakini ni kuombe usiache kuendelea kutufuatilia kwenye channel yetu ya YouTube. Ingia YouTube, andika Dr. Boaz Mkumbo MD. Lakini unapoingia, unapotazama video hii, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kuwa mdau wa kupata na kupokea vipindi vyetu kila tunavyoviweka. Lakini la muhimu pia, usisite kuendelea kutembelea kurasa zetu za Instagram na Facebook, Nsambo Healthcare, pamoja na ukurasa wako pendwa wa Instagram wa Dr. Boaz Mkumbo MD. Hapo utakutana na makala nyingi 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 za kiafya na za kuelimisha ambazo zitakuwezesha wewe kutatua matatizo mbalimbali ya kiafya. Lakini kama unataka kuonana na Dr. Boaz Mkumbo MD, basi tunakukaribisha katika kliniki ya Nsambo Healthcare iliyopo Mwananyamala mkabala na hospitali ya Mwananyamala Kinondoni, Dar es Salaam. Unapofika hapa basi unaweza kupata elimu ya matibabu, kuonana na daktari, lakini vile vile unaweza kujipatia elimu kupitia kitengo chetu cha lishe na elimu kwa jamii. Bye bye. Mwisho wa kipindi ni mwanzo wa kipindi kingine kinachofuata. Asanteni na karibuni tena katika vipindi vinavyofuata.